أن إسرائيل التي أوجدتها الأمم المتحدة بقرار من الأمم المتحدة خالفت الأمم المتحدة وقراراتها كلها.
Tatu, Israeli ambayo imeanzishwa kwa maazimio ya Umoja wa Mataifa yake yeye Marekani. Israeli inakwenda kinyume na maazimio yote yanayotolewa kwa ajili ya Palestina.
Jumla ya Wapalestina 5087 wakiwemo watoto 2055 wameuawa katika mashambulizi ya Israel huko Gaza, huku idadi ya vifo ikifika zaidi ya watu 1400 nchini Israel tangu kuanza kwa vita hivyo. Serikali ya Gaza imesema zaidi ya nyumba 181,000 zimeharibiwa na Israel tangu Oktoba 7. Hii ni kulingana na vyombo vya habari vya serikali. Taarifa zinasema zaidi ya Wapalestina 400 waliuawa siku ya Jumapili, ambapo idadi ya wengi waliouawa ni wanawake na watoto. Vyanzo vya matibabu vililiambia shirika la habari la Palestina Wafa. Aidha, Umoja wa Mataifa unakadiria Gaza inahitaji takriban lori 100 kwa siku ili kukidhi mahitaji ya wakazi wake milioni 2.4, karibu nusu yao ambao wanaaminika kuwa wamekimbia makazi yao kutokana na kampeni ya Israeli ya kurusha makombora. Pia ripoti ya UN Women inasema idadi ya wajane ambao wamekuwa wakuu wa familia zao baada ya vifo vya waume zao imepita 1000. Wakati hayo yanajiri, mataifa sita ya magharibi yanaunga mkono kwa kampeni ijulikanayo haki ya kujilinda ya Israel. Katika taarifa ya pamoja iliyoonyesha taifa la Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italy na Canada zimetoa taarifa ya pamoja mwishoni mwa juma lililopita kuthibitisha kuunga mkono iliyowekwa kwenye tovuti ya serikali ya Uingereza. Viongozi hao walisisitiza uungaji mkono wao kwa Israel na haki yake ya kujilinda dhidi ya ugaidi na kutaka kuzingatiwa kwa sheria za kimataifa za kibinadamu ikiwa ni pamoja na ulinzi wa raia. Naye balozi wa Palestina nchini Tanzania Hamdi Abdullah amesema kinachofanywa na Israel ni uvunjifu wa haki za binadamu. Hivyo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, video inaonyesha balozi huyo wa Palestina akiungana na waumini wengine katika msikiti mmoja ulioko nchini Tanzania wakifanya maombi ya kuwaombea wale wote waliopoteza maisha kutokana na vita hivyo.
إن إسرائيل هي ممثل للغرب العدواني.
Israeli ni mwakilishi wa uadui.
فهي آخر في هذا التاريخ الحديث، وهي تمثل الاستعمار الغربي.
Huu ndio utekaji wa mwisho ulioko duniani hivi sasa, na unaonyesha wazi kwamba ni utekaji wa mataifa ya Magharibi.
ولن أضيف الكثير لما قاله أخي مشكورا، فهو شرح الموضوع باختصار، ولكن ما أود أن أضيفه هو 5 نقاط.
Na wala sitaongeza zaidi ya yaliyoongezwa yaliyosemwa na Sheikh Ponda, lakini nataka kuzungumza nukta tano kwa ufupi.
أولا، إن إسرائيل بدعم من أمريكا والغرب تحارب الإنسانية جميعا.
Kwanza, Israel kwa msaada wa Marekani na mataifa ya Magharibi unaupiga vita ubinadamu wote.
حيث تتوقع من العالم أن يبقى صامتا لقتل أناس مدنيين لا شأن لهم بالحرب.
Hii ni kwa sababu ulimwengu wote umesimama na umesita, hausemi kitu katika mauaji haya ya wananchi ambao hawana hatia.
وذلك بعد أن حاصرونا في غزة ولم يتركوا لنا مجال من أي جهة من غزة أن يكون لنا مهرب أو مخرج، فنحن نقتل داخل بيوتنا ولا مهرب لنا.
Na hii ni baada ya kutuzingira Gaza yote kwa pamoja, na ikawa hakuna nafasi ambayo ya kupenya katika eneo la Gaza kwenda nje ya Gaza.
كما لا يوجد لدينا ملاجئ.
Kama vile hakuna sehemu ya kukimbilia.
والأماكن الوحيدة التي نلجأ إليها في حالة الحرب هي المستشفيات ودور العبادة ومراكز الأمم المتحدة.
Na sehemu pekee ambazo zilikuwa za kukimbilia ilikuwa ni katika hospitali au katika ofisi za Umoja wa Mataifa na sehemu ambazo zimewekwa kwa wakimbizi za Umoja wa Mataifa.
لأن كنا مخطئين عندما اعتبرنا أن هذه أماكن إنسانية لا يمكن استهدافها.
Wapalestina wanazingatiwa kwamba walikuwa wamefanya makosa walipokimbilia sehemu hizo ambazo walidhania kwamba ni sehemu ambazo zitalindwa.
ولكن إسرائيل والغرب من خلفها قصفوا حتى تلك الأماكن الإنسانية، سواء دور العبادة أو المستشفيات أو الأمم المتحدة.
Lakini Israel imekwenda kinyume na hayo, wamekwenda kuzishambulia hospitali, sehemu za wakimbizi na afisi za Umoja wa Mataifa ambazo walikimbilia Wapalestina.
والثاني المستهدف الثاني هو الأمة الإسلامية جمعاء، حيث تقتل إسرائيل والغرب متى يشاءون من يشاءون من هذه الأمة.
Lengo la pili ni kwa Waislamu, Wakristo, Wayahudi na wengineo, kwa sababu wote hawa wanauliwa katika vita vinavyoendelea.
ثالثا أن إسرائيل التي أوجدتها الأمم المتحدة بقرار من الأمم المتحدة خالفت الأمم المتحدة وقراراتها كلها.
Tatu, Israeli ambayo imeanzishwa kwa maazimio ya Umoja wa Mataifa yake yeye Marekani. Israeli inakwenda kinyume na maazimio yote yanayotolewa kwa ajili ya Palestina.
ثم المستهدف الآخر هو الشعب الفلسطيني الذي تنوي إسرائيل بدعم من الغرب إبادته كليا.
Na nne, wanaolengwa ni taifa zima la Palestina ambao wanashambuliwa na Israeli kwa msaada wa mataifa yote ya Magharibi.
والنقطة الخامسة والأخيرة، المستهدف هي منطقة الشرق الأوسط لاستمرار استعباد شعبها وسرقة مواردها.
Na tano, lengo na walengwa hasa ni kushambuliwa Mashariki ya Kati nzima, na hiyo inakusudiwa kwamba kuchukuliwa hazina zake na mali zake zilizoko Mashariki ya Kati,
وإبقائها في حالة فوضى وفي حالة عداء وفي حالة عدم استقرار ليتمكنوا من سرقة جميع الموارد.
na lengo ni kuwabakisha wawe katika fujo, vita na wasitambuane, ili wao waweze kuchukua mali zilizomo katika nchi hizo.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wakati hayo yakiarifiwa, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametembelea Ukingo wa Magharibi ambako amekutana na rais wa mamlaka ya ndani ya Wapalestina Mahmoud Abbas siku ya Jumanne. Wakati wa mazungumzo hayo, Macron amesema kundi la Hamas haliwawakilishi wa Palestina. Rais Abbas amemhimiza Macron akomeshe ushambuliaji akizungumzia harakati za kijeshi za Israel kuelekea Gaza. Abbas ametoa wito kufanyike mkutano wa amani wa kimataifa kuhusu Gaza, huku akikosoa mashambulizi ya kutokea angani ya Israel yanayowaua raia wasio na hatia. Kwa mujibu wa taarifa, Abbas ameongoza mamlaka ya ndani ya Wapalestina kwa miaka 18 huku ikidhibiti maeneo fulani ya Ukingo wa Magharibi na Hamas wakitawala ukanda wa Gaza. Kwingineko, Umoja wa Mataifa umesema kuwa hakuna msaada wowote ulioingia Gaza usiku wa Jumanne. Umoja huo umesema malori 20 yaliyokuwa yanatakiwa kupeleka msaada kupitia kivuko cha Rafah kutokea Misri hayakuingia Gaza kama ilivyopangwa, huku msemaji wa Umoja wa Mataifa Eri Kaneko amesema wanatumai msaada utaweza kuingia Gaza leo siku ya Jumatano. Sambamba na hilo, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amezungumza kwa njia ya simu na Rais wa Urusi Vladimir Putin na kuzungumzia mzozo unaoongezeka kati ya Israel na Palestina na mgogoro wa kibinadamu katika eneo hilo. Erdogan, kwa mujibu wa kurugenzi ya mawasiliano ya Uturuki, alimwambia Putin siku ya Jumanne kwamba ukatili unaoelekezwa katika ardhi ya Palestina unazidi kuongezeka na vifo vya raia vinaongezeka kila dakika. Rais wa Uturuki amesema kuwa ukimya wa nchi za Magharibi umeongeza mzozo wa kibinadamu huko Gaza hadi kiwango kisichoweza kuepukika. Mamlaka ya Uturuki imeshikilia dhamira yake ya kuweka juhudi katika kuhakikisha amani inapatikana katika eneo hilo. Kufuatia vita hivyo vya Israel na Palestina, turejee barani Afrika ambapo chama cha upinzani cha Afrika Kusini Economic Freedom Fighters EFF kinachoongozwa na Julius Malema kilifanya maandamano katika ubalozi wa Israel kwa mshikamano na watu wa Palestina siku ya Jumatatu.
Malema amesema kuwa wamefanya maandamano kama mshikamano na Wapalestina, kwani ulimwengu pia ulisimama na Afrika Kusini kukabiliana na ukoloni na ubaguzi. Tuko hapa Pretoria, kitovu cha ubaguzi wa rangi, ili kuandamana kwa sababu watu wa ulimwengu walisimama kwa mshikamano nasi Afrika Kusini wakati wa nyakati zetu ngumu. Hatuko huru mpaka Palestina iwe huru, alisema Malema. Aidha, Malema ameishutumu vikali Israel kwa mauaji ya watu wa Palestina wasiokuwa na hatia na kupelekea uharibifu mkubwa, na hapa namnukuu tena: "Tuna serikali ya aina gani katika Israel ambayo hurusha mabomu hospitali ambapo watu wametafuta kimbilio, ambapo watu kuna wagonjwa na watoto, wanawake na wanawake wajawazito? Ukiangalia nchini Palestina hakuna kitu kilichobaki cha ardhi ya Palestina." Mwisho wa kunukuu. Mzozo wa Gaza ambao umekuwa chini ya mabomu ya Israel na kuzingirwa kabisa tangu Oktoba 7 ulianza wakati wa kundi la Palestina la Hamas lilipoanzisha operesheni ya mafuriko ya Al-Aqsa, shambulio la mshangao lenye pande nyingi ambalo lilijumuisha mlipuko wa uzinduzi wa rocket na uingiaji ndani ya Israel kupitia ardhini, baharini na kwa njia ya anga. Imeandaliwa na Asha Muhina na mimi ni Rashid Mlawa. Hii ni News Update Media.